Wa vita Stefan Kiazizi ndani ya box, akaulinda mpira upande wake wa kushoto, akamwachia Hussein Kazi miguu yake, na Hussein Kazi akaenda kucheza miguu ya Stania. Ahmed Arajiga anafunika Stefan Kiazizi, the Stallion, farasi wa vita kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, ana uwezo wa hali ya juu, ni nafasi ya kuandika bao lake la 15 katika kampeni ya msimu huu, miongoni mwa nyota ambao wanatikisa vichwa vya habari barani Afrika, akihusishwa na klabu mbalimbali kubwa. Inakuwa goal kick, na hili ndio bao pekee Stefan Kiazizi is not for sale. Alipeleka mali upande wa mshono ambao waliutengeneza Simba baada ya kichapo cha Novemba to remember tarehe 5. Umiliki wa kandanda asilimia 52 kwa Yanga. Walioyafanya na Stefan Aziz Ki, licha kwamba mpira haukumpata ile vipas, lakini alimpigia makofi kwamba ulifanya vizuri, ulifanya kilichostahili. Unaweza ukazani ni Robert Lewandowski namna ambavyo alipokea mpira nyuma ya migongo ya walinzi wa Simba. Joseph Gede anamtambuka mlinda lango kutoka Morocco Ayubu Lakred, anamzidi maarifa. Wote hawa walikuwa kwenye kikosi cha AS FAR Rabat, wanafahamiana vizuri sana. Joseph Gede zinakuwa zinahitajika zaidi kwa upande wa Yanga. Joseph Gede anajibu, alijibu dhidi ya Belouizdad, anajibu dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kazi ipo leo, bado hawajasema biloko ya kulia, chakula kitamu wanakionyesha wananchi Young Africans. Hakika haitakiwi kuwa business as usual katika mipira hii ya kutengwa. Matumizi ya kichwa kwa Sadio Kanouté ni makubwa, uwezo mkubwa na wastani mzuri wa kucheza mipira ya kichwa, lakini ukipata target ndio shughuli hiyo. Mara nyingi huwa akitoa nje ya lango.
Shika anamwangalia kijana wake Chama, alifanya naye kazi Berkane. Ilikuwa nafasi nzuri ile ambayo ikapita, ila alichelewa kupata mpira. Watengeneze tena nyingine, ile imeshindikana.